Hello.
Habari yako?
Nzuri.
Sasa unajua kwenye mila na desturi zetu, kwenye mila na desturi zetu ni kwamba marehemu hawezi kupelekwa kwa nyumba yake, ni lazima mpenzi wake akuwekwa hapo.
Eh? Eh. Aha.
Sasa marehemu amekufa, watu wanataka kumzika, kila mtu ndo anasema bwana, huyu mpenzi wake hayuko hapa, mupigieni simu akuje.
Ah. Aha.
Marehemu Gabriel ndio yuko hapa, yule alikuwa mpenzi wake.
Oh.
Tulieni wajomba, tulieni wajomba, nishampata mpenzi.
Nimesi eh?
Marehemu jamani, Gabriel.
Halo.
Hello.
Sasa utakuja ama ni vipi? Ni mambo na nauli ni vipi?
Nitakuja.
Sababu Gabriel haizi kuzikwa, lazima ukuje mupige busu.
Aha.
Ndio tuende kwa nyumba yake ya milele milele ngoma.
Oh.
Uko pande gani?
Siko mbali sana.
Nimempata mpenzi wake.
Mm.
Na hii mambo kwamba watu wanaongea rumors ati ilikuwa ni sakata ya mapenzi, wewe ndio ulimwekeako sumu, ni kweli?
Si ukweli.
Ilikuwaje hii kifo yake?
Sasa mimi inanishangaza.
Na hata unaongea tu na furaha na ni mtu alikuwa mpenzi wako, unashangaa na huko tu huko, hata huko kwa matanga.
Sasa nitafanyia nini na ameenda?
Na unacheka. Mjomba, mnasikia mtu ambaye alikuwa na Gabriel.
Huyu ni mpenzi wa Gabriel.
Wewe ndio ulimuua Gabriel.
Hapana.
Hebu ongea na wajomba zako wamekasirika hapo wanalia.
Halo, habari yako mama?
Nzuri.
Wewe ndio ulikuwako mpenzi wa Gabriel mtoto wetu. Halo. Ay, Mwanakuzi hata kama.